Ogopa laana za watu wanne hawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watu wanne, ogopa laana zao. Laana za watu wanne hawa, mmoja kati yao akikulaani kwa uchungu kabisa, akiwa na haki ya kukulaani, basi maisha yako yanaweza yakabadilika ghafla, tena ghafla mno. Laana ya mzazi, hizo tunazifahamu. Laana ya aidha baba au mama, akikulaani akiwa na haki ya kukulaani, kwa maana umemkosea, na wewe mwenyewe nafsi yako inajua kwamba umemkosea mzazi wako, ukashindwa kumwomba radhi akakusamehe, kiasi cha kupelekea yeye nafsi yake ikaudhika kupita kiasi, akakulaani, laana yake hairudi nyuma. Tunafahamu nafasi ya baba, tunafahamu nafasi ya mama mbele za Mwenyezi Mungu. Laana za watu wawili hawa, aidha baba au mama, hata kama sio Muislamu, hata kama haswali, hata kama yeye si mwema, lakini nafasi yake ya kuwa baba au kuwa mama inabaki kuwa pale pale. Hilo halibadiliki na halitabadilika, kwa sababu wewe kuja duniani ulipitia kwake. Ogopa laana ya wazazi wawili. Lakini pia ogopa laana ya mtoto. Ndiyo, kuna baadhi ya wazazi tunatumia ile nafasi ya uzazi kwamba mimi baba ataniambia nini, mimi ndiyo mama yake ataniambia nini. Kwa hiyo unaweza ukajifanyia unalotaka kwa mwanao, hata kinyume na sheria, kinyume na maadili, kwa sababu tu wewe ni mzazi, kwa sababu tu wewe ni mama, ukamdhulumu mwanao haki yake ya kimsingi. Mtoto yule akiumia rohoni, akalalamika mbele ya Mwenyezi Mungu kwa haki yake, basi wallahi Mwenyezi Mungu ni wa kwetu sote. Malalamiko yake mbele ya Mwenyezi Mungu yatafika, na wewe utakuwa ni miongoni mwa washtakiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ni mzazi, hata kama ni mama, hata kama ni baba. Unayo haki ya kumheshimu mwanao, kumpenda na kumthamini, na si kujifanyia tu unachotaka. Kesi nyingi tumewahi kuzisikia, mama au baba hataki mwanaye aolewe na mtu fulani, ukiangalia sababu sio za msingi. Hataki mwanaye muoe mtu fulani, ukiangalia sababu sio za msingi. Anamnyima mwanaye haki yake ya kupenda, anamnyima mwanaye haki yake ya kuolewa na mtu anayempenda. Anataka tu aridhishe matakwa yake yeye bila kujali hisia za mtoto wake. Anadhulumu haki ya mwanaye. Ogopa laana ya mtoto ambaye umemfanyia dhulma. Lakini pia ogopa laana ya mke au mume. Nisikilizeni vizuri. Kuna watu wameharibikiwa kimaisha kwa sababu ya kulaanika aidha na mke au na mume. Umemtendea mkeo ubaya, nafsi yako inajua kwamba mkeo ulichomtendea wewe si kitu kizuri. Sheria inakataa, maadili yanakataa, hata tamaduni zinakataa. Mwanamke yule kwa uchungu kabisa akalia mbele za Mwenyezi Mungu, akakushtaki. Wallahi wa billahi, mashtaka yake hayarudi. Umemtendea mumeo ubaya, nafsi yako inajua, rohoni we mwenyewe unakiri kwamba hiki nilichokifanya, laiti kama ningelifanyiwa mimi kingeniuma, lakini hukujali, ukaangalia maslahi yako, hujathamini tena ndoa yenu, ukamtendea mumeo ubaya kwa makusudi kabisa. Unaona mwenzako anaumia na anateseka, na haujali wala hauna muda wa kumtaka radhi na kumwomba msamaha. Wallahi wabillahi, akikulaani na akakushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu, mashtaka yake hayarudi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituainishia katika hadithi, anasema kuna haki za aina mbili, kuna huququllah wa huququl ibadi. Haki ya Mwenyezi Mungu, haki yako wewe kwa Mola wako, kama vile kuswali, kufunga Ramadhani, kutimiza wajibu wako kwa Allah, na haki yako wewe kwa waja wenzako, kwa binadamu wenzako. Hii haki ambayo ipo baina yako wewe na binadamu wenzako, kama huyu binadamu hajakusamehe duniani, basi Mwenyezi Mungu hatokusamehe mpaka yule uliyemtendea ubaya akusamehe. Allah tujalie tawfik.